Nimesikia eti kuna time ulilala kwa kibanda ukakojolewa, kweli?
Kabisa yani, kabisa.
Kwa nini ulikojolewa?
Yani unaona ile design mlevi anapita. Yes, hapo haja imemkuta hapo. Na hapo ndo mimi pia nilikuwa. Shida imenikuta hapo na yeye haja imemkuta. So akaachilia.
So umekuja kulala upate usingizi na yeye amekuja kukojoa.
Yeye naye amekuja kabisa.
Akakukojolea.
Yote.
Just imagine alikojolewa kwa kibanda kama analala. Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time wherever you are. Receive my greetings kama kawa KG mtoto wa Mungu, or you can call me Luckman. Today nimekuja kutembelea a celeb. Leo tumeingia paka kitchen. As you can see, tuko kitchen, machapati hapa hivi. Yaani tunaziona, tunazitamani, mapishi ukiangalia pale mapishi yanaendelea, machapo. Kuna paka tu hapo tumandizi. Tumekuja kuchapa na story kidogo kwa sababu jana alikuwa anafanya video na leo pia alikuwa anafanya video yake ya ngoma yake ambayo anaachilia, na tukaona ni vizuri tukuje tumuongeleshe kidogo, maana tukimuona akifanya video tulimuona akiwa ghetto, na place yenye tumempata leo sio ghetto. Tungetaka kujua why ghetto na why here, au sio? But ako na kitu ya kusema. Jerusah, mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Kabisa.
Umeng'ara.
Asante.
Salimia wadhi hapa.
Hi.
Tumekuja tu kwa sababu kwa haraka haraka tu, maana tunaona kuna mapishi inaendelea, ni kama sijui nini ina happen.
Yes. Yeah.
Tunakula kwa macho na harufu na tunameza mate. Nikuulize by the way, ndio ufanyie video kwa ghetto, sababu yake ilikuwa nini?
Yes. Sababu ilikuwa kujaribu kuleta ile story yangu na kuinspire wasee pale nje. Kwa sababu mi ni mtu ambaye nimetoka katika background mbaya kabisa, nilikuwa nalala kwa street, nilikuwa nalala kwa vibanda. So zile shida zote. So that's why mi nilichoose kufanyia ghetto. Ndio nilete hiyo picha mzuri watu wajue ni wapi nimetoka na wapi Mungu ameniwezesha kufika.
Nimesikia eti kuna time ulilala kwa kibanda ukakojolewa, kweli?
Kabisa yani, kabisa.
Kwa nini ulikojolewa?
Yani unaona ile design mlevi anapita. Yes, hapo haja imemkuta hapo. Na hapo ndo mimi pia nilikuwa. Shida imenikuta hapo na yeye haja imemkuta. So akaachilia.
So umekuja kulala upate usingizi na yeye amekuja kukojoa.
Yeye naye amekuja kabisa.
Akakukojolea.
Yote.
Just imagine alikojolewa kwa kibanda kama analala, but right now ni huyu namuona ana smile, anakaa hivi.
Sure. Kabisa yani.
Unaweza jua alikojolewa kweli?
Ni Mungu
Kuna song ambayo unaitoa inajiitaje?
Inajiita Asante.
Why Asante?
Asante, wow. Asante ni kwa sababu ya kushukuru, unaelewa? Manake mali Mungu amenitoa na yani venye naona kila yani maisha inabadilika. Sina budi kumwambia Mungu asante kabisa.
Song yenyewe vile nasikia unaimba paka na ma feelings pale, nilisikia kidogo. By the way, watu wakitaka kupata wakufuata wapi?
Ukitaka kunipata ingia pale YouTube, tafuta Jerusah Sitiabai. Yes, ingia Facebook Jerusah Sitiabai na utanipata. Yes.
TikTok hauko?
TikTok niko pale.
Hey, umesema haraka TikTok.
TikTok. Sambaya Sitiabai niko pale.
Okay.
Kabisa.
Wewe ni aleda ambaye amepitia mambo mengi sana.
Yes.
Umelala kwa vibanda, umekojolewa, umelala nje kwa baridi, lakini saa hizi hauko kwa hiyo situation.
Yes.
Unaweza ambiaje wale ladies ambao wanahangaika?
Naweza waambia kwamba wajipe tumaini. Wajipe tumaini manake hiyo inakuanga tu ni mtihani Mungu anatupitisha kwa sababu ya ushuhuda ya kesho. Kabisa.
Song yako by the way, watu wanasema eti tunaongelea hiyo song. Asante inatoka lini?
Asante inatoka Friday next week.
Next week. Watu wote waende YouTube.
Keep locked, yani kuwa pale ready kupokea. Yani itakuwa premiere pale siku ikisubiri masaa. Yes.
Kwa gospel. Unaonaje about gospel? Gospel inalipa ama ni hasara tupu?
Gospel mimi personally si hasara. Manake si tu, it's not about pesa tu. It's about kuinspire wase pale nje na kupea watu tumaini. Yeah, so mimi siwezi sema nina drive na do, but ikikuja tuwezi kataa.
So wewe hauko hapo kwa sababu ya do? Okay.
Yeah.
Kwa hivyo hata pesa zikuje tu.
Pesa zikuje kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
So tumeshukuru sana kwa wakati wako. Bila kupoteza wakati.
Asante.
Thank you so much. Guys, manze enda kwa YouTube channel yake, subscribe, comment, like, manze mfollow sana pale Instagram, pale YouTube, mfollow pale, ucheki video zake, ucheki ngoma zake na utabarikiwa.
Yes.
Au sio? Tumeiba tu kwa muda wake, tumeiba tu nafasi yake kidogo kwa sababu mapishi yanaendelea. Hatutaki tuharibie time. Thank you so much for watching. Subscribe before you go. Au sio? Thank you. Vaniana amewasalimia drone ya Kitengela tulipata. Thank you so much. Let's meet in the next interview. Love you.